Hello my people, I hope you are good from wherever you are. It's a very very cold morning, but tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ameweza kutupa, na kwanza nachukua nafasi hii kutuma rambirambi zangu na pole zangu kwa familia ambazo waliweza kuachwa na wapendwa wao mle kaunti ya Kitui. Wakati jambo kama hili linatendeka, kuna maswali mengi ambao watu huwa wanajiuliza, na nilipokuwa najiuliza ni nini next ambayo nitaweza kuongea na watu ya kuwa encourage, kuwatia nguvu, nikakujiwa na hili swali ambao watu wengi huwa wanajiuliza, swali ambao nimejiuliza mara mingi, swali ambayo nimeongea na watu na nikasikia wanajiuliza. Na siku hii ya leo ni swali ambalo ningependa tu tujadiliane tunapoona ya kwamba tutapata hata jawabu kwa wale ambao wanajiuliza maswali kama haya. Na hili swali sio lingine ila watu wengi inafikanga wakati mtu anajiuliza, kweli Mungu yuko wapi? Where is God? Najua msikilizaji na mtazamaji wangu mahali popote ulipo, labda umeshawahi kufanyikiwa na kitu na ukapata unajiuliza swali kama hili ya kwamba Mungu yuko wapi? Wakati hili jambo linatendeka, Mungu yuko wapi? Na siku hii ya leo ningekuja tu kukutia nguvu hewe ambayo unajiuliza swali kama hili, nikwambie ya kwamba Mungu yuko tu katika kiti chake cha enzi, mahali alikuwa wakati Yesu mwana wake wa pekee alikuwa anateswa, wakati Yesu mwana wake wa pekee alikuwa anasulubiwa. Mungu yuko hapo hapo katika kiti chake cha enzi, hajabadilika. Yeye ni yule aliyekuwepo tangu mababa zetu, tangu mababu zetu, na yeye ndiye aliyeko mpaka siku hii ya leo, na bado yeye ndiye atakuwa. Na hata tukiangalia katika Biblia, kuna watu ambao walipitia mambo magumu na najua kwa wakati mmoja ama mwingine, labda wao pia waliweza kujiuliza swali hili ya kwamba Mungu yuko wapi. Tunaangalia kwa mfano, tunaona mama fulani kwa Biblia ambaye alikuwa anaitwa Ruthi. Tukisoma Biblia kitabu cha Ruthi tunapata ya kwamba huyu mama alikuwa ameolewa na bwanake akakuja akaaga, na alikuwa na watoto wawili wanaume pia, hawa nao wakaoa, na baada ya kuoa hatujaambiwa walikaa kwa muda unatoshana aje ama muda gani, hawa wanawe nao wakakuja wakaaga. Na huyu ni Naomi ameachwa na watoto ambao ni mabibi za wanawe. Na scenario kama hii lazima mtazamaji wangu, ilikuwa scenario ngumu, na lazima Naomi angefika mahali pia ajiulize, kwani huyu Mungu yuko wapi? Kwa sababu bwana yake ameaga, watoto tu pekee ambao alikuwa nao pia wameaga, na ameachiwa pale wake za watoto wake. Lakini hata hivyo hatuoni mahali popote ambapo Naomi analalamika, regardless ya mateso ambayo alipitia, regardless ya kuachwa na familia yake yote. Na tunaona hata alipofikia wakati wa kurudi kwao mahali alikuwa ametorokea juu ya jaa, tunaona hata akiambia hao watoto wake ambao walikuwa wake za wanawe, anawaambia fanyeni hivi kwa sababu mimi nimebaki peke yangu na hata sioni ya kwamba kama naweza pata watoto wengine, nyinyi endeni makwenu. Lakini tunaona Ruth akikatalia na akasema, hapana, mimi nitaandamana na wewe mahali popote ambapo utakuwa, nitakuwa pamoja nawe. Na tunapoendelea kusoma hiyo scenario, labda kwa wakati wako utakuja kusoma hiyo neno, tunaona ya kwamba hata hicho kizazi baada ya Ruth kustiki na yeye, alikuja akaolewa na Boaz, na hiyo generation ikaendelea hivyo mpaka kukakuja kuzaliwa Yesu ambaye alikuja kufanyika mwokozi wa maisha yetu siku hii ya leo. Na mpendwa msikilizaji, mahali popote ulipo, najua ni mara nyingi ambapo unakuwa unajiuliza swali hili ya kwamba Mungu yuko wapi? Mambo ni magumu. Saa hii najua watu wanapitia mambo mengi. Kwa mfano, tunaangalia scenario kama hiyo, watu wameanza safari yao kwenda kusherekea harusi, kwa maana tunajua harusi na kuanga ni sherehe, na hawajui ya kwamba hata hawataweza kufika. Familia zao labda walikuwa wamewaambia hata endeni mkachukue hata na picha na videos, yani hata mkiwa representatives wetu, mtakaporudi hata tutakuwa tunaweza kuona ni yepi yaliweza kutokea katika hilo function. Lakini kumbe haikuwa mipango iende hivyo, Na hao waliweza kuangamia. Na najua wale ambao waliachwa na hao wapenda, wakati huu wanapitia maswali mengi, wanapitia muda mgumu sana, wakijiuliza maswali mengi. Kwani ni nini ilitendeka? Kwa nini sisi? Wakati huu Mungu yuko wapi? Kwani Mungu ametuacha? Nataka kukuhimiza ya kwamba Mungu yuko pale pale tu. Mungu hajabadilika, hako katika kiti chake cha enzi. Na mpendwa, mahali popote ulipo, nataka tu ujue ya kwamba hatujaahidiwa kutopata majaribu, hatujaahidiwa kutopitia mambo magumu. Lakini ninaposoma Biblia inaniambia ya kwamba through those hardships God will walk with us, na neema yake itaweza kututosha. Neema yake itaweza kutosha. Na hivyo wewe ambaye unajiuliza maswali kama hayo, ningependa tu ukajitie nguvu ndani yake, kwa maana Biblia inasema Mungu ndiye nguvu yetu, na kwake tu ndipo tunapata msaada wakati mambo ni magumu. Ni huyo tu Mungu ambaye tunaweza kumlilia akaweze kutupa neema yake, akaweze kutufariji, kwa sababu yeye ni mfariji wa ukweli. Angalia scenario kama ya Daniel. Daniel imefika mahali ametupwa katika tundu la simba. Mimi sijapata chance ya kuona simba moja kwa moja, lakini kuna mahali huwa naona hata kwa movies, documentaries, huwa naangalia saa zingine naona simba and what the lions can do. Na huyu ni mtu ambaye amewekwa katikati ya simba, lakini Biblia inasema hao simba Mungu kwa uwezo wake aliweza kuwafunga mdomo na hawakuweza hata kuangamiza Daniel. Kwa nini? Kwa sababu yale mapito yote ambayo tunapitia, Mungu ako na njia zake za walk with us in those situations. And therefore ningependa tu kukuhimiza ya kwamba bado Mungu yuko katika kiti chake cha enzi. Regardless of what you are passing through, yeye hajabadilika. Yeye ni Mungu yule leo aliyekuwa jana, leo na hata milele, hatawahi badilika. Angalia kina Meshach, Abednego na mwenzake wametupwa katika moto, tanuri ya moto. Lakini Biblia inasema after kutupwa pale na hata hiyo moto kuongezewa mara 7 ya vile ambavyo ilikuwa inawaka, wale hata ambao waliwatupa wanasemanga waliangalia kwamba walikuwa wametupa watu watatu, lakini kuangalia baadaye wanaona ni watu wanne. Na aliyekuwa wanne, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anafanana na mwana wa Mungu, na Mungu akasababisha huo moto haukuwadhuru hata kidogo, na hata wale ambao waliweza kuwatupa katika huo moto, wengi wao ndio waliweza kuangamia. Hivyo basi hizi scenarios zote zinatuonyesha ya kwamba ni kweli tutapitia mapito, mambo magumu yatatukujia, lakini kama utastiki kwa huyu Mungu, kama utashikilia, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mfariji wa ukweli, yeye ni Mungu ambaye atakuwezesha hata kupitia katika mambo magumu ambayo utapitia. Angalia mtu kama Ayubu, imefika wakati alikuwa mtu tajiri, lakini after short period of time mambo yamekuja, mifugo wake wote wameangamia, watoto wake wote wameangamia, na ikafika mahali hata mke wake anafika mahali anamwambia, mkane huyu Mungu na hata afadhali tufe. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya haya yote Ayubu aliweza kusimama imara na kusema ya kwamba nilitoka bila chochote hata nikizaliwa, na hata niko tayari kwenda bila chochote. Na kwa hivyo kwa wale ambao wanapitia hali ngumu za maisha, kama saa hii tunaongea, shushu yangu amekuwa mgonjwa, ako pale hospitali, hawezi keti, hawezi simama, na tunaamini tu Mungu ya kwamba ataweza kumponya. Pale hospitali bill zinaendelea kuongezeka. Najua ni wengi saa hii ambao wanapitia hali ngumu. Kuna watu ambao wako na wapendwa wao ambao wako mahospitalini, na kila siku unaamuka ukijiuliza, kwani Mungu amenisahau? Kwani Mungu yuko wapi? Hizi bills zote zitaweza kulipwa na nani? Aliyekuwa anatusaidia, aliyekuwa breadwinner ndiye sasa amelala katika kitanda. Mtazamaji wangu, Mungu yuko pale pale, hajabadilika. Mahali tu alikuwa ameketi wakati mwanawe Yesu Kristo alikuwa anateswa kwa ajili yako na wewe, hapo hapo ndipo hako saa hii. Na letu tu ni kumtegemea, letu tu ni kumlilia, letu ni kumuendelea kumtumainia. Na kwa wakati wake, hata kama wakati huu mambo ni magumu, mwisho ataweza kusimama nasi, mwisho ataweza kutetea, kwa sababu yeye ni mtetezi wa ukweli. Na hivyo Ningependa tu kuachia kwa hapo nikiwaambia wale wote ambao wameachwa na wapendwa wao, wale ambao wanapitia mambo magumu, Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu hata siku ya leo ni Mungu, na usikufe moyo kwa sababu hata lile jambo unalolipitia, yeye ni mwaminifu, yeye atasimama na wewe hadi mwisho. Ninapoondoka, jina ni Johnson Mwendwa, na hadi wakati mwingine, Mungu awabariki na endelee kuwatendea mema. Amen.